Karibuni katika kipindi chetu cha Godly Parenting. Yaani naona raha nikiangalia kama Godly Parenting, malezi ya watoto wetu kwa lifestyle ya kimungu. Yeah. Sasa hebu tuangalie kwa pamoja, wewe ninaposema Godly Parenting, kwa namna yangu ninasema nina maana gani? Maana yangu kubwa ni pale ambapo tunapojiangalia sisi kama wazazi, tunapokubali na kukiri kwamba sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na watoto tunaowaleta duniani, tuna hamu, tuna kiu, tuna namna ambayo tungetamani waweze kufata na kureflect yale mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwamba kila wakati watoto wetu wataangalia maisha, halafu wawe na nguvu ya kujiuliza, hivi jinsi ninavyoishi mimi Muislamu, Mtume Muhammad aliishi kama hivi, au Mtume Muhammad wakati alipokuwa mtu mzima alilea watoto wake kwa namna hii. Hapo hapo kwa wenzetu wa Kristo utapata nafasi ya kujiuliza na kureflect, maisha yangu yana reflect maisha aliyoishi Yesu Kristo, kwa namna ambayo wote kwa pamoja wazazi na watoto tutapata nafasi ya kureflect maisha yetu. Haswa haswa hapa ni pale ambapo tunapotazama nafasi ya mzazi, nafasi ya mzazi katika malezi. Je, unafata mfano wa Mungu? Kitu ambacho nimejifunza baada ya muda mrefu sana, kwa sababu namshukuru Mungu nimepata nafasi pia ya kushirikisha wazazi wengine, ya kushirikisha viongozi wa dini, wa kupata mitazamo tofauti, ili nitakapokuja nikiongea niongee kitu chenye uhakika. Nimegundua kwamba wakati tunaposema godly parenting ni ule wakati ambapo tunamtafuta Mwenyezi Mungu, we seek God, we depend on God, na tunaishi maisha yetu through mitazamo yake na amri zake. Lakini kwamba kama mzazi ni lazima tuhakikishe kwamba sisi ndani yetu tuna reflect maisha ya kimungu, yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu Kristu waliyaishi. Yes, natumia Yesu Kristu, kuna wakati nitatumia Isa kwa sababu kwetu sisi koo yote yanakubalika. Na wakati huu ni pale ambapo tunatumia mifano hii ya kimungu katika kuwafundisha watoto wetu, katika kuwapa maana kamili ya maisha na kwa kuwapa mifano sahihi ya kimaisha ili waweze kuishi vile wanavyotakiwa. Na tunasema hivi, pale ambapo tunapowakuza watoto namna hii, ni lazima waconform. Yes, ni lazima waconform na mitazamo ya Mwenyezi Mungu. Sisi wazazi tutaanza kuwaonyesha watoto wetu waweze kuconform kwenye maisha ya kimungu, kwa sababu kila binadamu amekuwa molded na karakta ambazo ziko ndani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ziko ndani ya Isa, Yesu Kristo, kwa namna ambayo tutaweza kuishi maisha yale ambayo waliyaishi. Na sisi kama wazazi, hebu tuangalie alafu tujiulize, kama wazazi ni vitu gani tunatakiwa tuvifanye? Ni principle gani tunatakiwa kuzisimamia ili maisha yaende sawa? Kikubwa ni pale ambapo tutakuwa na nafasi ya kutengeneza maisha ya kimungu katika kila tunachokifanya. Maanake ni kwamba we reflect the godly ways in our lifestyle. Wakati huo huo ni lazima tuhakikishe kwamba tunachokifanya ndani ya jamii ni kile ambacho kinakuwa accepted ndani ya jamii, na hapo hapo ndani ya jamii tuweze kumaintain good relationship, kwa sababu wanasema penye amani mengi yenye baraka yanatokea. Natamani kusema hivi, hii process ya godly parenting inatuhitaji sisi wazazi tujifunze sawa sawa maisha ya kimungu, tujifunze sawa sawa verses za kimungu, tujifunze aya ambazo zinatufundisha na kutuelekeza ni jinsi gani tunaweza kusimama kama walezi wenye kuweza kuendesha malezi ya kimungu.
Tunatakiwa kuwa na uelewa mkubwa, yes, uelewa mkubwa wa yale maandiko ya Mwenyezi Mungu, ili hata tukiingiza haya maandiko, haya maneno ndani ya watoto wetu yanaeleweka na yanajulikana yanatoka wapi. Maneno yetu, matendo yetu na tabia zetu, na hata hasa namna tunavyofikiria, ni lazima tuwe tayari kufikiria kimungu kwa namna ambayo tutaweza kukuza watoto. Kikubwa ninachotaka kusema hapa kwenye Godly Parenting, tunataka hatutaki, ni lazima tukubali kusimama kwa mwelekeo wa kimungu. Ni lazima tujifunze mafundisho yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu kwa kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupitia Yesu Kristu kama ambavyo tunakubaliana. Kwa hiyo ni lazima tukubali kujifunza ili tuweze kutumia the perfection ya Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba katika maisha usipojua kujipendekeza kwa Mungu, ukaomba msaada, ukamwambia Mungu nionyeshe na kwenda wapi, nafikaje hapa, natatua namna gani, hali huwa inakuwa ngumu sana. Na ninapenda kusema hivi, vile tunavyotaka kulea watoto wetu kimungu, ni lazima tusikilize maandiko, ni lazima tusome maandiko, ni lazima tujifunze maandiko, kwa sababu sio kwa uwezo wetu na wala sio kwa akili zetu ambazo zitatufanya tupate watoto walio salama. Natamani kusema hivi, kila wakati katika kipindi changu nitakuwa natumia verses kutoka either kwenye Biblia au kutoka kwenye Qur'an. Na kwa leo nimejifunza. Kwa Wakristo wenzetu tunasema hivi, katika Isaya 40:11 inawaagiza wazazi kama vile ambavyo Yesu Kristo alifanya, he will tend his flock like shepherd. Utawatunza watoto wako kama mchungaji bora na mahiri. Utawakusanya lambs wako ndani ya mikono yako. Gather the lambs in his arm. Hivi ndivyo alivyofanya Yesu Kristo. Atawabeba kwenye paja lake na kuhakikisha kwamba gently gently atawafundisha the young ones. Hivi ndivyo wazazi tunavyoamrishwa ndani ya Ukristo. Nikienda kwa Uislamu, nimefuatilia na nimepata alichokielezea kwa karibu zaidi Sheikh Ibrahim Hindi. Anasema hivi, parenthood is important. Ni muhimu, yani ni responsibility, ni jukumu la muhimu sana na lenye many challenges. Anatukumbusha Waislamu, anatuambia hivi, watoto wetu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni lazima tufanye kile kinachotakiwa. Tunavyowakuza na jinsi tunavyo affect maisha yao, ndivyo ambavyo maisha yetu yatakuwa affected. Na maisha yetu yatakuwa affected hapa tukiwa hai duniani, lakini kubwa zaidi maisha yetu yatakuwa affected hapo tutakapokwenda kwenye maisha ya mbeleni. Umeshalea, umeshamaliza. Ni Mwenyezi Mungu alikupa wale watoto kama amana. Wewe mzazi umefanya nini? Maana yake ni kwamba alama tutakayoiacha ndani ya watoto wetu, maisha tutakayowaachia watoto wetu, ndiyo yale yatakayotengeneza thamani na maana ya kwetu sisi kama binadamu. Kwa hiyo ni muhimu tuweke efforts, tukumbuke kwenye maandiko tunaambiwa kazi ya wazazi ni kuwakusanya watoto wao vizuri, kuwaweka kwenye paja lake na kuhakikisha anamfundisha kile kilicho muhimu.